Wanawake walio mbinguni hawafai kuvaa longi. Na mwenyewe anasema katika watu wakishatoka katika huu mwili wanafanana tu na malaika, wanakuwa ni kitu kimoja. Hakuna mke, hakuna mume. Tunakuwa wana mbele zake. Ni kama kusema hivi, dada ametoka Uganda, alafu wakati anakuja Kenya, tunamwambia mavazi yako ya Kenya usiyalete huku. So hebu nikuulize swali, utaambiaje dada wa Uganda afae kama Kikenya?
Rahisi.
Utaweza wewe? Cha msingi ni huyo dada awe anaamini kile unachoamini Kristo. Kama unamwamini Kristo, Yesu hana shida na mavazi. Hata wanawake wenye wanaambiwa sijui wasivae miniskirt, kwani kwa pafu hawaokangi? Kwani Yesu anaogopa nini juu ya mwili wako? Na kwanza yeye ashughuliki na mwili wa nje, mwili anaouona, mwili ambao Yesu anauona katika roho, anaona mwili mtakatifu ambao umeshapewa mwili wa utukufu katika ulimwengu wa roho. Haoni hivi vitu vya kike na vya kiume, haoni hivyo vitu ndani ya watu. Yeye anaona wana sons, sons. Usivae longi mpaka wamama wameumia sana kwa sababu wanahubiriwa wasivae longi. Alafu nayo hata wanafaa kuuliza, na wewe unafikiria hizi zako, tuambie zako zimeandikwa wapi? Maana Yesu hapo, wewe Yesu anaposulubishwa ulisikia kafuliwa longi?
Hapana.
Ilikuwa.
Ah,
Hata si tumeambiwa asubuhi zilikuwa ile vazi lake ikanzu yake. Alikuwa na mavazi kadhaa kadhaa. Hatuambiwi longi yake ikafanywa nini na nini. So wakati kipindi cha Yesu bado kulikuwa na makauni tu. Watu walikuwa wanavaa makauni, mama makauni, mzee makauni. So kipindi cha Torati ni miaka karibu